Kulingana na habari ambayo tunaendelea kuipokea, mtazamaji wangu, kama vile unaona hapo kwa screen, siku chache tu baada ya Rais William Samoei Ruto kutoa vetting kwa watu ambao wanataka kuchukua vitambulisho karibu na mipaka. Mtazamaji wangu, kama vile unaona hapo kwa screen, tuna habari ambazo tunaweza kuzipokea kutoka upande wa Somalia, mtazamaji wangu, kwamba rais wa Somalia amevamiwa na Alshababu na wakaweza kubom convoy yake ama gari zake ambazo zilikuwa kwa msafara wake. Lakini tunapata habari kwamba, mtazamaji wangu, kama vile unaona hapo kwa screen, hii ni moja kati ya picha ambazo hii ni convoy yake president wa Somalia, na ukiangalia hapo unaona kwamba hiyo gari imeweza kuumia kweli kweli, kwa sababu aliweza kurusha bomu kwa hiyo convoy yake president wa Somalia. Kama vile unaona hapo kwa screen, nataka tusome hii post kwanza ambayo imetengenezwa na runinga ya Citizen, alafu nikuambie ni kwa nini Wakenya wanamwambia William Ruto alifanya makosa kutoa vetting ya vitambulisho katika mipaka, sana sana mpaka wa kuelekea upande wa Somalia. Kama vile unaona hapo kwa screen, Al-Shabaab militants targeted Somalia's President Hussein Sheikh Mohamud in a bomb attack on his motorcade as it was traveling through the capital city Mogadishu on Tuesday. The Islamic group said two senior government and military officials told that Mohamud was safe following the attack. And the presidential advisor Zakaria Hussein wrote on a post on X that he was good and well on his way to the front lines. Soldiers and local residents who witnessed the attack confirmed that the president's convoy had been hit. A journalist at the scene saw the bodies of four people killed in the assault near the presidential palace. Nimeangalia katika mtandao wa X na nimeona Wakenya wanalalamika sana, wanasema kwamba William Ruto alifanya makosa kubwa sana kutoa vetting ya vitambulisho huko upande wa North, kwa sababu hiyo inamaanisha kwamba ataruhusu raia wengi kutoka upande wa Somalia kuweza kuingia hapa nchini Kenya, ambapo hatakuwa anajua kama huenda ikawa ni Alshababu wanaingia ama itakuwa namna gani, na kama watu wako na uwezo wa kuweza kumbom ama kumrushia bom sitting president huko upande wa Somalia, inamaanisha kwamba inaweza kuwa hatari sana kwa usalama wa Kenya iwapo wataruhusiwa kuingia hapa nchini Kenya bila kufanyiwa vetting vile William Samoei Ruto alisema mwezi mmoja ambao umeweza kupita. Hebu msikize William Ruto vile alikuwa anasema kidogo, alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
Now, residents of counties in Kenya's North Frontier region can heave a sigh of relief after President William Ruto announced the abolishment of vetting for identification card issuance. The president, who made the announcement in the county of Wajir, said that all Kenyan children are equal as stipulated by the constitution and no region should face discriminatory practices when applying for the crucial document. NTV's Margaret Kimathi has that story.
Tena makofi tena.
On his second day of the four-day development tour of the northeastern region, President William Ruto signed the presidential proclamation on registration and issuance of national identity cards to border counties. The president said the government is keen on ending the marginalization of northern Kenya through development and policy changes.
Pale nyuma vijana, watoto wa Northern Kenya waliulizwa maswali mengi, wakafanyiwa vetting, wakafanyiwa kama wao sio wa Kenya ya kawaida. Na ndio leo, nyinyi mnanielewa? Na ndio leo nimesema kama kuna maswali itaulizwa, wale ile maswali inaulizwa iulizwe watoto wote wa Kenya.
For years, residents of Northeastern have endured extra vetting and ethnic profiling by the state before they acquire birth certificates and national identity cards. Ruto also announced that he would reopen a passport office in Garissa on Thursday, which had been previously closed.
That the extra requirements for vetting and ethnic profiling to which persons living within border counties are subjected to during registration and issuance of national identity documents shall be and is hereby Discontinued.
During the development tour, the president also flagged off the vaccination and the national livestock restocking programs targeting vulnerable families who lost their animals during the drought and El Nino seasons that affected the country not too long ago. Margaret Kimathi, NTV.
So mtazamaji, wa Kenya wanahofia kwamba huenda hawa watu wa Alshababu wanaweza wakaingia hapa nchini Kenya kwa urahisi sana, ukizingatia kwamba sasa walipewa nafasi na William Samoei Ruto kwamba wanaweza wakaingia bila kufanyiwa vetting. Wanaingia tu rahisi sana, na itakuwa ni rahisi sana kwa hawa magaidi sasa kuweza kuingia hapa nchini Kenya, kwa sababu watakuwa wanatafuta tu vitambulisho ya Kenya na kitambulisho ya Somalia. Unakuwa akitaka kuja kufanya mashambulizi ama akitaka kuja Kenya anatumia kitambulisho cha Kenya, na akitaka kwenda Somalia anatumia kitambulisho cha Somalia, kwa sababu kama hakuna vetting inamaanisha kwamba hakutakuwa na ugumu wowote kuweza kuchukua kitambulisho. Utahitajika tu kusema kwamba mimi nimezaliwa Kenya, nimelelewa hapa Kenya, na mimi ni Mkenya, na unapewa kitambulisho kabisa, kwa sababu ukiangalia hapo nyuma kabla ya William Ruto kutoa vetting, ulikuwa unaenda na kitambulisho cha mzazi wako, na kuna baadhi ya mambo ambayo wanatoa kwa hiyo kitambulisho kama location, district, na vitu kama hizo, location, county, hizo vitu zote walikuwa wanatoa tu kwa kitambulisho cha mzazi wako. Kwa hivyo inakuwa ni ngumu sana kufanya ukora, kwa sababu ukileta kitambulisho ya mzazi wako akionyeshe uwe mzazi wako ni wa kutoka upande wa Mogadishu, Somalia, itakuwa ni ngumu sana kuweza kukubaliwa hapa nchini Kenya. Kwa hivyo William Ruto kutoa vitambulisho zisifanyiwe vetting sana sana upande wa North Rift inamaanisha kwamba ni kuweza kuwapea ruhusa watu wa Somalia, sana sana Al-Shabaab, kuingia hapa nchini Kenya bila matatizo yoyote, jambo ambalo Wakenya wengi wanaendelea kumwambia William Ruto alikosea sana, kwa sababu hiyo ni kama kucheza na usalama wa taifa la Kenya, kwa sababu kama hawa watu wana uwezo wa kuweza kumwataka na kumrushia bomu sitting president wao, inamaanisha kwamba sio watu ambao wanaweza kuruhusiwa hivi hivi kuingia katika nchi. Na si mara ya kwanza, ukikumbuka vizuri 2014 pia waliweza kutupa bomu mahali ambapo president wao alikuwa anaongea, hoteli ambayo alikuwa anazungumza ama anatoa speech, wakaweza kutupa bomu hapo. Hiyo na ilikuwa mara ya kwanza ama tamu ya kwanza ya huyo rais Muhammad. Na mtazamaji wangu, sijui una maoni gani? Unadhani kwamba William Ruto alifanya makosa kuweza kutoa ID vetting upande wa North Rift ama upande wa Northern Kenya, mahali ambapo ni karibu na mpaka wa Kenya na Somalia, ama unasema namna gani? Niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia kila nakuomba, niko mbali kidogo na studio, lakini nakuomba kabisa usisahau kujiunga na familia kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification bell ili tuwe tukiachia video kama hii unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipokea. Usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.